Yes bwana, moto bado unaendelea kuungua kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo kikosi cha Dar es Salaam Africans kinaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, lakini bado taarifa ni nyingi sana kuhusiana na tetesi za usajili. Unajua bado dirisha kubwa la usajili halijafungwa na litafungwa mwishoni mwa wikini, kwa inamaanisha siku ya Jumamosi tarehe 15. Lakini pale kwa wananchi bana, Waarabu wameweza kubisha hodi. Kuna mtu ambaye wameona ni mali na wanahitaji kama ambavyo aliweza kufanya kwa Fiston Mayele, lakini pia kwa mchezaji Master Key Stephane Aziz Ki. Sasa ofa ambazo zimetua kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans ni ofa ambayo inamhitaji Allan Okello na ni vilabu viwili tofauti ambavyo vimeweza kuonyesha nia ya dhati ya kuweza kuhitaji saini ya Allan Okello. Ofa ya kwanza imetoka Wydad ambao wameweka mezani kiasi cha shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kuipata saini ya Allan Okello, lakini AS FAR Rabat nao pia wameweza kufika mezani. Kama unakumbuka vizuri, AS FAR Rabat inaongozwa na kocha Pedro Goncalves ambaye ametoka kukinua kikosi cha Dar es Salaam Africans. So nao pia wanamhitaji Allan Okello kwa ofa ya shilingi bilioni 2.3. So kuna namna vilabu hivi vinavutana, lakini kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Africans wao wanahitaji dola bilioni 5 ili waweze kumwachia Allan Okello. Bado mazungumzo yanaendelea kufanyika na tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kuendelea kwenye dili hili, kama Allan Okello ataweza kuikacha kikosi cha Dar es Salaam Africans na kuweza kuachia wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Unajua Yanga wameweza kujiimarisha kwelikweli na kusajili idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye dirisha hili kubwa la usajili, lakini pia kumbuka, wana ndoto za kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. So kama wataweza kumwachia Allan Okello ni miongoni pia mwa dalili ambazo zitakuwa sio nzuri kwao. Kama unataka kufanya vizuri, basi inabidi uwe na wachezaji ambao ni wazuri na tayari pia wana uzoefu na timu. Kama utamwachia Allan Okello, kuna namna inabidi uweze kujiuliza mara mbili mbili ni kitu gani ambacho pia unaenda kuhitaji kwenye mashindano ya kimataifa. Main official PMTZ_PM short, unyama ni mwingi sana. Yes bwana, moto bado unaendelea kuungua kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo kikosi cha Dar es Salaam Africans kinaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, lakini bado taarifa ni nyingi sana kuhusiana na tetesi za usajili. Unajua bado dirisha kubwa la usajili halijafungwa na litafungwa mwishoni mwa wikini, kwa inamaanisha siku ya Jumamosi tarehe 15. Lakini pale kwa wananchi bana, Waarabu wameweza kubisha hodi. Kuna mtu ambaye wameona ni mali na wanahitaji kama ambavyo aliweza kufanya kwa Fiston Mayele, lakini pia kwa mchezaji Master Key Stephane Aziz Ki. Sasa ofa ambazo zimetua kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans ni ofa ambayo inamhitaji Allan Okello na ni vilabu viwili tofauti ambavyo vimeweza kuonyesha nia ya dhati ya kuweza kuhitaji saini ya Allan Okello. Ofa ya kwanza imetoka Wydad ambao wameweka mezani kiasi cha shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kuipata saini ya Allan Okello, lakini AS FAR Rabat nao pia wameweza kufika mezani. Kama unakumbuka vizuri, AS FAR Rabat inaongozwa na kocha Pedro Goncalves ambaye ametoka kukinua kikosi cha Dar es Salaam Africans. So nao pia wanamhitaji Allan Okello kwa ofa ya shilingi bilioni 2.3. So kuna namna vilabu hivi vinavutana, lakini kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Africans wao wanahitaji dola bilioni 5 ili waweze kumwachia Allan Okello. Bado mazungumzo yanaendelea kufanyika na tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kuendelea kwenye dili hili, kama Allan Okello ataweza kuikacha kikosi cha Dar es Salaam Africans na kuweza kuachia wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Unajua Yanga wameweza kujiimarisha kwelikweli na kusajili idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye dirisha hili kubwa la usajili, lakini pia kumbuka, wana ndoto za kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. So kama wataweza kumwachia Allan Okello ni miongoni pia mwa dalili ambazo zitakuwa sio nzuri kwao. Kama unataka kufanya vizuri, basi inabidi uwe na wachezaji ambao ni wazuri na tayari pia wana uzoefu na timu. Kama utamwachia Allan Okello, kuna namna inabidi uweze kujiuliza mara mbili mbili ni kitu gani ambacho pia unaenda kuhitaji kwenye mashindano ya kimataifa. Main official PMTZ_PM short, unyama ni mwingi sana.